Sisi tumeamini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, rais wa tano wa Kenya atakuwa ni William Samoei Ruto, na kama amewekewa mkono wa Mungu hakuna yule atapinga. Tumezunguka Kenya mzima na tumeona dalili ni mzuri. So tunakuja hapa tu kuwahakikishia ndugu zetu wa Masai na jamii zinazoishi hapa ya kwamba hamuko peke yenu kumuunga mkono William Samoei Ruto. Kenya mzima imekubali. Pia namuombea kura rafiki yangu, kijana ya mteja wangu, nilikuwa wakili ya baba yake, Patrick Ole Ntutu, awe gavana wenu. Namuombea rafiki yangu Tunai awe seneta wenu, na mama Rebecca Tonkei ambaye tulifanya kazi na yeye bunge awe mama county. Ndugu zetu jamii ya Masai, lazima muwe katikati ya serikali, msiangalie kando. Sisi tulitembea hapa na huyu mzee jirani yenu hapa akizungumza maneno haieleweki, tukazunguka kila mahali. Sasa yeye amerudishwa kama mradi wa rais anayeondoka, na hatuwezi kukubali rais anayeondoka atulazimishe kupigia mtu kura ati awe successor yake, kwa sababu mtu akiwa mradi, kwa kizungu tunamuita a puppet and a stooge. Akija hapo atafanya yale yule alimuweka anataka. Mnataka muwe na serikali ambayo mtu wa chini kabisa pia anajivunia kuwa kwa serikali hiyo. Hatuwezi kuwa na serikali na nchi yetu itekwe nyara na familia tatu. Wao ndio wana decide nani atakuwa nini, nani atakuwa nani. La mwisho, hata ule rais anayeondoka inaonekana ameona dalili ya mvua, kwa sababu amemtoroka kibaraka wake, amemwambia wenda ujitetee kwa watu, yeye amerudi nyuma. Mumeona wakitembea pamoja, lakini wakija tutaonana na wao mundu. Asante sana Ashe oleng.